A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu wapendwa Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametunadia sote waumini katika kitabu chake kitakatifu akituambia tumtii na kumwabudu kwa ibada ya saum. Enyi mlioamini, mmefaradhiwa kufunga kama waliofaradhiwa umma uliopita. Basi faradhi hiyo mliofaradhiwa nyinyi kama umma waliofaradhiwa waliopita, ni hakika kuwa nyinyi mtamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekabiliwa kwa masaa machache mno tuingililiwe na mgeni mtukufu bora mkubwa mwenye baraka, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa muda wa miezi kabla haijafikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, alipokuwa amekusanyika na masahaba zake, aliwaambia maneno haya: ayuha nnas, enyi watu, na sisi tumo ndani katika watu, qad aqbalakum shahrun adhimun, umewakabili mbele yenu mwezi mkubwa, shahrun mubarak, mwezi uliobarikiwa. Tumeendelea asema shahrun fihi lailatun khairun min alfi shahr, mwezi ambao ndani yake kuna usiku bora kuliko miezi 1000, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni shahru siyam, ni mwezi wa kufunga, wa shahru alqiyam, na ni mwezi wa kusimama usiku, wa shahru alquran, ni mwezi wa kukaa kikao wewe kuisoma Quran. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Quran, shahrun tudhaafu fiha alujur, ni mwezi ambao ibada utakazozifanya malipo yake yanaongezwa. Sema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman tatawwa bi khaslatin min alkhair kana kaman adda faridha, mwenye kujitolea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, bi khaslatin min alkhair, akafanya jambo lolote la khairi, khairi yoyote atakayoifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ukajitolea ukajipondokea katika ibada za sunna, haikupiti sunna, haikupiti kheri ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, haikupiti kheri ya kutoa sadakat, haikupiti kheri ya kukaa wewe kusoma Qur'an, ikawa umejikusanyia zile khairat unazozijua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi Bwana Mtume asema faman adda khaslatan min alkhair, mwenye kutekeleza jambo lolote la sunna, basi Mtume asema kana kaman adda faridha, mtu huyu atakuwa ni kama aliotekeleza ibada ya faradhi. Thawabu zako Za sunna unayoifanya katika mwezi wa Ramadhani unaandikiwa wewe ni kama umefanya faradhi fima siwa, katika malamtano. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, waman adda faridha, na mwenye kutekeleza faradhi, akaswali swala ya faradhi, akafanya jambo lolote lililokuwa ni faradhi, akatoa zaka ambayo ni faradhi kwake, kazitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kana kaman adda 70 faridha fima siwa, atakuwa ni kama ametekeleza faradhi 70 katika miezi mingine isiyokuwa miezi ya Ramadhan. Swala moja ya adhuhuri utakaoiswali au asri au maghrib katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, thawabu zake ni kama ulioswali swala 70, faradhi 70 katika miezi isiyokuwa mwezi wa Ramadhan. Ya jamaa, huu ni mwezi mkubwa sana. Waislamu tumepewa ni ofa, ni mwezi mtakatifu. Tujipondokee katika kufanya juhudi kukuza alaka yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumebakisha masaa machache tuweze kunyorosha macho yetu katika magharib kuangalia aina alhilal, uko wapi mwezi? Faman shahida minkum shahra falyasum, atakayeuona mwezi afunge. Ndugu Waislamu, tufanyeni bidii kuangalia mwezi, tusifanyeni bidii kuangalia simu, kufungua TikTok, kufungua Facebook, kuangalia YouTube. Wanaokaa wasubiri mwezi wa kutangaziwa, tusiwaachie walioko vijijini ndio wanaoangalia mwezi. Sisi tulioko mijini tukajisahau kama kwamba sisi hatuna sunna ya kuangalia mwezi. Kuangalia mwezi ni sunna. Sunna hii inatuhusu sote. Tunao majumba marefu, ikiwa uko chini panda kwenye nyumba ndefu uangalie mwezi, we mwenyewe ushuhudie, upate ile nadhara, na ukiuona upate ile sunna ya kuomba dua. Sema Allahumma ahilhu alaina, Allahumma ahilhu, ewe Mola tupe baraka za mwezi kama huu ambao umetuandamia. Tatizo Waislamu tunakaa tukisubiri mwezi wa kuambiwa, sio mwezi wa kuona. Tujitahidini kwenda kuangalia mwezi huu, ni mwezi adhimu. Angalia hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, mpaka pepo wakati inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan inabadilika. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innal jannata latatabakhar wa tatazayyan min hawlin ila alhawl lidukhuli shahr Ramadan. Asema innal jannata latatabakhar, pepo yajifukiza, automatic pepo yajifukiza. Wajua kujifukiza? Udi unaonukia, sio udi wa kutoka katika maduka yetu haya tunaoyajua, ukasikia wewe ukawa wafanya kisunzi. Si udi huo, ni udul janna, huo ni udi wa peponi. Pepo yajifukiza. Watatazayyan, jamani, ni pepo yajipamba. Min haulin ila alhaul, mwaka mpaka mwaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lidukhuli shahr Ramadhan, kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fayahubbu rih, unavuma upepo. Fa idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, unapokuwa ni ule usiku wa kwanza wa usiku wa Ramadhan, kama leo tukuona mwezi, leo ndo usiku wa kwanza. Mtume asema habati rihi min tahti al-arshi arrahman, hutoka upepo unaovuma kutoka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upepo huu Mtume ameuita yuqalu laha almathira. Upepo huu unaitwa jina lake ni mathira. Neno mathira katika lugha ya Kiarabu ni concentration ya raha yako na furaha yako umeiweka katika kitu kimoja, ukawa wewe huoni, hutambui, akili yako haipo kwa lolote, kwa raha na furaha ulizonazo umeiweka concentration katika lile jambo ambalo linalokufurahisha. Ndio maana ya neno almathira. Kwa mfano, pengine nitaeleweka hapa, wale wapenzi wa mipira wanaopenda zile timu zenye majina ya mipira, wakati timu yako unaipenda, umeona mchezaji hodari unaompenda amefika kwenye lango, amebakia yeye na goli tu, sasa ndio afanyeje? Afunge lile bao. Ile hali ya ule shabiki anaangalia ule mpira, aweza toa neno hata hajui ametoa neno gani, aweza fanya kitendo pale hata hajui amefanya kitendo gani, kujirusha, kujiachilia, kujiangusha, kutukana, kusema lolote, kwa sababu ile hali iliyofika ni hali ya mathir, concentration yote iko pale, hajui chochote kinachoendelea pale. Na lao pale ataambiwa mamako ankufa, hasikii kamwe kwamba hata akiambiwa mamake ankufa, kwa sababu ile hali iliyopo. Sasa huyu upepo ambao unavuma, yuqalu laha almathir, unaitwa almathira bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali hii inayokuwa pepo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea katika hadithi hii ya Ibn Abbas asema, fatabruzul hurul ain ila qimamil janna, watatoka mahurul aini walioko ndani ya pepo, ila qimamil janna, mpaka katika kangizo za pepo. Harufu, upepo mzuri unaotembeza miti ya pepo, mahurul aini watatoka wakisema, ala hal min khatibin ila Allah fayuzawijuhu Allah subhanahu wa ta'ala minna. Hali ya pepo imekuwa namna hii. Je, kuna aliyeleta posa kwa Allah? Allah tuozeshe. Sallallahu alaihi wasallam. Mahurul ain, upepo ule umewaathiri, zile nakhwa zimeinuka, wanaona kwamba leo ni siku ya harusi yetu, wallahi ametuletea, kuna wenye posa wamekuja kutuposa, ambao ni usiku wa leo, jua hili la leo likizama. Mahurul aini hawa watoke, ambao mahurul aini usifikiri ni mwanamke wa kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna ansha'nahunna insha'a. Allahu akbar! Angalia hii lugha. Mwenyezi Mungu asema sisi tumewaumba hawa wanawake mahurul aini, tena akasisitiza akisema insha'a, kuwaumba. Mwenyezi Mungu amewaumba kikweli. Huwezi kufikiria maumbile ya hurul aini yako vipi, huwezi kuyapata. Asema Mwenyezi Mungu uruban ataraba, katika maumbile yao Mwenyezi Mungu aliyoumba ni uruban muhabbibatin li azwajihinna, wenye mapenzi ya dhati kwa waume zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Uruban atraba kaannahunna alyaqutu walmarjan, ni kama mfano wa lulu, yaqut na marjan. Hakuna uzuri wa mwanamke. Katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifu hurul ain, asema wakati anakunywa maji au maziwa au asali au kinywaji chochote anachokunywa, shingo yake waona yale maji yanavyopita katika shingo yake. Huyu ndo mwanamke ambao tumeandaliwa sisi.
Urban ataraba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita ataraba, ay mu'tadilatin fi sinni, miaka yao wote ni sawa sawa. Inasema faja'alnahunna abkara, Mwenyezi Mungu amewajalia ni wanawake wa kutoa starehe tu kwako wewe. Abakara, yani hili la neno la bikra halina haja kushereheshwa kwa wanaume. Yani kila unapofanya starehe na yeye ndio unamzidi kumuona leo amekuwa bikra zaidi kuliko jana. Hawa wanawake hawa watoka katika pepo wanakuja katika qimamil janna, wanauliza hal min khatibin ila Allah fayuzawijuhu Allah ta'ala minna. Waende mpaka katika milango ya pepo wakutane na malaika anaoshika funguo za pepo, wamuulize ya Ridwan. Malaika anaushika funguo za pepo anaitwa Ridwan. Umwambie ya Ridwan, ma hadhihi laila, kunani usiku huu leo? Ridwan awambie innaha awwalu lailatun min Ramadan, huu ni usiku wa kwanza, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapo sasa fayunadi Allah, Mwenyezi Mungu anadi kuambia waja wake, kuanza kumnadia huyu Ridwan, ya Ridwan, ewe malaika mwenye funguo za pepo, iftah abwab aljinani lisaimina min ummati Muhammad. Ewe malaika Ridwani, fungua milango yote ya pepo kwa watakaofunga saumu zao kisawasawa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anadi kumnadia malaika wa motoni, amwambie ya Malik. Usiku unapoingia wa kwanza, malaika wa motoni ya Malik. Malaika mwenye funguo za motoni anaitwa Malik. Ya Malik, ewe Malik, aghliq abwab aljahim lisaimina min ummati Muhammad. Ewe Malik, ifunge milango yote ya moto lisaimina min ummati Muhammad, watakayefunga funga zao kisawasawa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna diwe mnada watatu, ya Jibril. Magharibi ikiingia mnada watatu utanadiwa ya Jibril, ewe Jibril, saffid mardata ash-shayatin warmihim fi lujajil bihar. Ewe Jibril, wafunge nyororo maiblis na mashaitani wote, nenda kawatupe katika lujajil bihari, hatta la yufsidu siyam ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiweze kuziharibu funga za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupenda. Je, sisi tuko tayari saumu zetu zisiharibike? Iblisi wote wanatiwa nyororo na wanatupa kule katika lujajil bihari, katikati ya bahari. Jiulize, kwa nini maiblisi wanapelekwa katikati ya bahari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hii ni kwamba yule Sultanul Abalis, Amirul Abalis, kiongozi raisi wao, mahali kwake ni kule baharini, katikati ya bahari. Kwa hadithi iliyoko katika Sahihi Muslim na hadithi iliyoko katika Musnadul Imamu Ahmad ambayo imesihi hadithi kama hii, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa, yule kiongozi Sultanul Abalis, wadaa arshahu ala alma. Katika Musnad Imamu Ahmad imekuja katika sigha hii, wadaa arshahu ala alma, ameweka arshi yake juu ya maji. Katika Sahihi Muslim imekuja kwa sigha hii, inna iblisa wadaa arshahu ala albahri, Iblisa ameweka arshi yake katika nini? Katika bahari. Iblis anatuma saraya, anawaamrisha wale wasaidizi wake katika serikali yake, wanajeshi wake, Nendeni. Kila asubuhi anawatoa kuja kuwapoteza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'adhamuhum, yule ambaye anakuwa a'dhamuhum manzila, anakuwa na daraja kubwa sana kwa Iblisi wakati akirudi. Aftanuhum linnas, ni yule ambaye ni mfitinishaji zaidi baina ya nani? Ya watu. Yule ambaye yeye ni mtu wa kupiganisha, ni mtu wa kutongeleza, ni mtu wa kutia fitna baina nasi. Akirudi kule kwa kiongozi wake Iblisi, ndiye ambaye anakuwa ametukua kikombe, ameshinda, ndiye anayekirimiwa zaidi. Na leo fitna zimetujaa sisi. Ukijiona wewe uko katika maweko ya kwamba wewe ni mtu wa fitna, wa kupenda kuamsha fitna iliyolala, basi jua wewe wapendwa na Ibilisi. Ibilisi kule katika arshi yake ya kutukuza wewe, ya kusifu. Ikhwata almuslimin, ndugu Waislamu, tujaribuni katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuzitunga amali zetu. Vipi amali zetu zitatakabaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tutapata mazuri yalokusudiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Billahi alaikum ya jamaa, watu wanafanya maandalizi ya sofa yasokubalika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo mji huu wetu wa Mombasa, ambao ikiingia Lailatu Ramadhan, usiku wa kwanza wa Ramadhan, hakuna kitu unachosikia isipokuwa ni sauti za misikiti kwa tarawehe, maspika ya gongana huku na huku, mpaka wajua hiyo ni sauti ya msikiti fulani, hiyo ni imamu fulani, baada al-maghrib. Lakini kuna ndugu zetu sasa hivi wanaandaa machafu, bil akhasi katika huyu mtaa wetu wa Makadara. Inapoingia Ramadhani, hii barabara huwa ni danguro. Hii barabara yetu hapa ya Makadara huwa si barabara ya kupita tena magari, huwa ni danguro, ni klabu tosha kwa maasi yanayofanyika katika uwanja kama. La mani litijara wala haram, hakuna uharamu wa mtu kufanya biashara, wala hakuna mtu atakataza kufanya biashara. Biashara imeruhusiwa na mja ameambiwa afanye bidii katika kutafuta riziki yake ya nini, ya halali. Lakini yanayofanyika hapa katika huu uwanja, jamanini, yataka yaangaliwe, yatakikana yaangaliwe. Mara ngapi kumeshuhudiwa magari makubwa makubwa hapa yanapita yakibeba visichana wadogo wadogo. Msichana ametoka kwao yuwaenda kuswali tarawehe, na wewe baba, wewe mama, masulia yako yako wapi ndani ya nyumba kwa binti yako? Kullukum mas'ulun, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun. Yako wapi masulia yako? Qu anfusakum wa ahlikum nara, tujiokoe nafsi zenu na watoto wetu. Billahi, hakuna mwenye ndaa alokosa futari nyumbani. Bil akhasi kuwaona wale wanaokaa pale nyumbani, hakuna friji moja, kuna friji mbili la kuweka skrini. Nyumbani hakuna tunda lilokosekana kukatwa kula, hakuna tunda lilokosekana kublendiwa likafanywa juice, hakuna kilichokosekana. 70% to 80% wanaokuwa pale ni wasichana wetu, ni dada zetu. Tena wanajirikodi wakiwa nyele wazi, wengine kuteza mbele ya wanaume. Ukiingia vitotoroni unaambiwa na vijana wenzao ambao sisi ni walimu, tuna watoto, huwa tuwauliza masuala na wakitujibu. Ukipita vitotoroni huko utaona wameshikana shikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Katika mji wetu hii barabara zinaa imekuwa namba 1 kuliko katika miezi mingine yoyote. Ya jamaa, zinaa si kufanya lile tendo ndo zinaa. Mwenyezi Mungu atuambia wala taqrabu, msikurubie zina. Angalia katika aya hii mafunzo ya Bwana Mtume kusherehesha aya hii, wala taqrabu zina, msikurubie zina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ainani tazniyan, macho mawili yanazini, wazinatuhuma arruya, na zina ya macho yako ni kuangalia, kuona. Wallahi kuna watu wakwambia twende tukatie nuru nini wakati wa makadara hapa, twende tukatie nuru macho. Alainani tazniyan, haya macho mawili yanazini, na zina ya macho yako ni kuangalia kisichofaa kuangaliwa. Alula laka, jicho la kwanza ukiona lile la haramu, basi lile umesamehewa. Wathaniyatu alaika, na jicho la pili ukiangalia, basi hilo ni madhambi kwako. Je, tuangalia jicho la pili? Sisi tuangalia la pili na la tatu na la nne, pengine wendao mpaka ukajigonga na kikuta. Tena na nyimbo zikatolewa, Mombasa, Nairobi, Nairobi, Tanzania. Si lolote wala si chochote, kwa sababu ule uzuri umeuona. Ni uzuri gani alionao ule? Yule pia yuwakojoa na yuwanya, na yeye unao nyumbani ambao kama yule. Wanawake wazuri ambao kumbuka kesho Mwenyezi Mungu amekuandalia hawatu wasifa mahurul ain. Hatuwatukani mama zetu wala hatuwatukani dada zetu, bal tunakumbushana na tunakaribishana katika kuiona ile nuru ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea kesho siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, kila mtu ana masuhulia yake yeye mwenyewe binafsi, na viongozi wetu pia wako wanaohusika hapa na county government. Hii street wenye power ni county government, kwa sababu hapa ni ndani ya mji, si national government. Na serikali yetu alhamdulillah, kiongozi wetu minna ni katika sisi. Twamuomba kiongozi wetu hili jambo alitadaraki. Mwaka jana kina Sheikh Yusuf Abdo na mashekhe wengine walifika mpaka kuswali tarawih. Baada ya kuswali tarawih wakatoka kuona munkari unaoendelea si sawa jamaa, hapa hakuna usawa unaofanyika. Wakafunga maspika pale, wakawa wanatoa dawa pale. Lakini tuangalieni chanzo cha machafu yale yako wapi, namna gani tutaweza kuyaziwia. Kwa hiyo tutatoa mwito katika msikiti wetu huu wa Baluchi, kwa kiongozi wetu ambao minna ni katika sisi, hili jambo aliangalie namna gani litatadarakiwa. Nimerudi kusema hakuna mwenye ndaa. Wale wanaokwenda pale wote wanatoka katika ile shahawa kwenda kufuata shahawa tu ya moyo wake. Wala tusiwakataze ndugu zetu kufanya biashara, biashara ni sawa, lakini kwa misingi ipi inayofanywa? Hili jambo litadarakiwe, liangaliwe mapema kwa namna inavyowezekana, ili uchafu unaofanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika viwanja hivi ambao majority ni watu wanaotamka la ilaha Muhammadun, message hii imfikie kiongozi wetu wa kaunti, aangalie namna gani atarekebisha matatizo kama haya. Na sisi pia tuna majukumu yetu. Watoto ni wangu na wako wewe, kila mmoja ana masuhulia yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.